Na taarifa hiyo, ubalozi wa Uturuki nchini umetoa msaada wa vifaa vya ultrasound katika wodi ya uzazi ya hospitali ya Muhimbili. Mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Bi Agnes Mtawa ameshukuru ubalozi na Uturuki kwa msaada huo ambao utaisaidia kutatua changamoto ambazo zimekuwepo katika wodi hiyo ya watoto. Mwandishi wetu Grace Mtui anatupasha zaidi.
Kumekuwepo na changamoto nyingi katika masuala ya afya na uzazi hapa nchini ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vya mama na wajawazito, lakini vifo vya watoto pindi wanapozaliwa. Kutokana na hilo, serikali na wadau wa afya wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali kuondokana na changamoto hizo ili afya ya uzazi iwe salama. Katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa afya nchini, ubalozi wa Uturuki nchini umetoa msaada wa vifaa vya ultrasound katika wodi ya wazazi ya hospitali ya Muhimbili. Mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Bi Agnes Mtawa ameshukuru ubalozi wa Uturuki kwa msaada huo ambao utasaidia kutatua changamoto ambazo zimekuwepo katika wodi hiyo ya watoto.
Tumefurahi sana kwa sababu zitatusaidia kuboresha huduma kwa wakina mama wajawazito, na wakina mama hawatahangaika kwenda kutafuta hii huduma nje, wataipata hapa hapa ndani ya jengo la wazazi. Kabla mashine hizi hazijaja, tulikuwa na mashine mbili, ambayo moja ilikuwa kwenye kliniki ya kina mama wajawazito na moja ilikuwa kwenye wodi ya kujifungulia, yani labor room. Kwa hiyo ilikuwa wakina mama wanaoingia labor room wanapata haya matibabu na pamoja na hii huduma hapo hapo ndani ya labor room, na hasa pia wale waliokuwa wanakuja kliniki ya kina mama wajawazito. Lakini kama unavyojua wanakuja wakina mama wengi, kwa hiyo wanasubiri kwa muda kupata hiyo huduma kwenye ultrasound moja. Lakini sasa tumepata hizi tatu, kwa hiyo tutakuwa na ultrasound tano. Kwa hiyo hata wakina mama muda wa kusubiria kupata hiyo huduma utapungua, kwa hiyo watapata huduma yao mapema na kurudi kuendelea na shughuli zao.
Kwa upande wake, mmoja wa wakunga katika hospitali ya Muhimbili wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika wodi ya wazazi ya hospitali hiyo.
Manufaa makubwa ni kwamba itawarahisishia hata wakunga kufanya kazi yao kwa umakini na kwa ubora, kwa sababu watatambua mapema kabla hajaanza kumhudumia yule mama. Hii itaturahisishia hata sisi kuona ule urahisi wa kazi ambapo tunaufanya kila siku. Maanake mara ya kwanza ilikuwa unapoteza muda mwingi ili kuweza kutambua tatizo la mama, la mtoto aliyokuwa tumboni. Lakini baada ya kutuletea hivi na kutuongezea, sisi tutapata urahisi wa kufanya shughuli zetu kwa ufanisi.
Tanzania ni moja ya nchi nyingi barani Afrika ambazo zimekuwa zikikabiliwa na changamoto nyingi katika afya ya uzazi.
Kutokana na upungufu wa vifaa vya mashine vya ultrasound kwa ajili ya wazazi hapa katika hospitali ya Muhimbili, Balozi wa Uturuki amejitolea vifaa vingine, mashine tatu kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama hao. Mimi ni Grace Mtui, Mlimani TV, elimu kwanza.